Kama kuna maswali mawili matatu.
Karibuni kama kuna mtu anahitaji. Kioo, mtumishi ana nafasi ya kwenda kujifunza kwa watu wengine, isipokuwa lazima andae mazingira ya watu wengine kujifunza kwake. Na tunapozungumzia uchumi sasa, tunataka kuwaeleza watumishi wa Mungu kwamba mtumishi wa Mungu anaposimama lazima aonekane, awe transparent, watu waweze kuona kwamba hiki ndicho tunachopaswa kukiheshimu. Lakini kuna kitu ambacho nakwenda kukieleza leo ni dini na sayansi. Tunapozungumzia kuthubutu, huwezi kuachana na sayansi. Tumeona mtumishi Aidan hapa amejaribu kuelezea mambo ya kuku. Kuna connection ya moja kwa moja na sayansi, na hivyo huwezi kuepuka shughuli zozote unazozifanya za kiroho na mazingira halisi ya sayansi yanayobeba hii perspective mbili ambazo ni za kiroho na kimwili, wanasema holistic perspective. Kwa hiyo kuna uhusiano wa mitazamo ya viongozi wa dini na sayansi. Sisi tukisimama tunaweza kuelezaje juu ya sayansi na wale tunaowaongoza watasemaje ili waweze kuthubutu yale yaliyo sahihi. Lakini ni ufahamu gani wa kisayansi unaweza kulisaidia kanisa kukuza ushiriki wake kiuchumi? Tuna ushauri gani wa kisayansi, tangible aspects ambazo zinaweza zikalibeba kanisa? Ushauri ule ambao tunaendana nao umebebeka vipi kisayansi na unakuwa proved wapi? Ni vitu vya msingi tunapokwenda kuthubutu tufikirie kwa undani zaidi. Ushauri tulionao, narudia, tunaopewa umekuwa proved vipi kisayansi na utareveal outcome ile ya tarajio lako ama kundi la watu viongozi wa dini wanaotaka kuviona. Ama wengine kama viongozi tunafanya bila kufuata zile proof za kisayansi zinazotupelekea kukata tamaa na kukatisha watu wengine tamaa. Je, imani yetu katika sayansi na elimu, imani theological, kwenye theolojia na matendo ya kidini vinaweza kufanya kazi pamoja kwa lengo zuri la pamoja katika kukuza uchumi wa kanisa na watendakazi wake? Hapa nimezungumza vitu kanisa na watendakazi wake. Tunapozungumzia watendakazi wake hatumaanishi wachungaji na makatekista, tunamaanisha katika mfumo mzima wa Wakristo wanaokwenda kanisani, wanaomuona mchungaji, kwa sababu tunategemea mwisho wa siku thubutu watumishi wa Kristo watathubutu iwapo watamuona kiongozi aliye mbele yake amethubutu. Na hivyo kama amethubutu kwa kuprove mifumo ya kisayansi, kama nitakavyoendelea kueleza, watu wataweza kudeclare kwa vinywa vyao kwamba hili ndilo sahihi katika kuelekea uchumi sahihi wa kulikuza kanisa na watu wake. Sasa katika masuala matatu hayo ya msingi ambayo yanahusisha kanisa na mifumo mitatu, mifumo ya utamaduni, mifumo ya kiuchumi, mifumo ya kisayansi. Sasa tunapata tafasiri ya neno kuthubutu, na nimezungumza mwanzoni kwamba yawezekana toka jana mmepata definition nyingi za neno kuthubutu, lakini yawezekana kuthubutu ya kwangu leo ikaja tofauti kwa sababu ya machimbuko mbalimbali na watu walivyoona na wanavyotenda kazi. Lakini katika mfumo wa leo na kulingana na context tulionayo, tuna watumishi wa Mungu, kwa hiyo lazima nilete neno kuthubutu ambalo linatofautisha na mifumo mingine ambayo tumesikia kila siku. Kwa mujibu wa John Calvin, sio imani tu na kanisa ambavyo huleta upya katika maisha kupitia neno la Mungu, bali ni vipimo vyote vya maisha vya kila siku vinavyojumuishwa katika mchakato huu wa upya. Kuthubutu lazima kukupelekee kukupitisha kwenye mchakato na uje na kitu kipya. Kitu kipya kwa Kiingereza wanaita innovation. Ile flow of idea, ule mtiririko wa mnyumburiko wa mawazo yako ambayo yanapitia katika hatua tatu, ndio leo yatakufanya kesho uende kufuga kuku, ndio atakufanya kesho uende kupanda miti, ndio atakufanya kesho ubadilishe mfumo wa maisha. Lakini lazima upitie kwenye hizo process tatu na si vinginevyo. Na ndiyo maana waliothubutu katika njia ya kawaida walianguka hata kabla ya kuanza step ya kwanza. Kwa hiyo mtakachokwenda kukieleza kwa muktadha huyu bwana anasema ili uthubutu. Uthubutu ni neno ambalo linakupitia katika mnyumburiko wa mawazo ya mtu, kuyaishi mawazo ya mtu na kuja na kuformulate policy za kwake Yaani kuformulate mbinu na mikakati ya kwake ambayo ikilinganishwa na mazingira halisi anayoishi yanamfanya aje na kitu kipya ambacho kimebewa kwenye neno linaloitwa uthubutu. Na uthubutu sio neno la kawaida kama tunavyolifikiria. Na sasa kwa sababu hiyo sikuiandika, huyu ukisoma kwenye vitabu vyake anataja stage tatu. Anasema kitu cha kwanza ni kufuata. Kufuata kunaitisha kitu kinachoitwa utii. Utii uko ndani ya nafsi ya mtu, lakini utii unatokana na nini? Watumishi wa Mungu, hakuna utii unaotokana kuna kitu kinachoitwa isolation. Hauwezi ukapata utii wa mambo kama umejitenga. Huko kwenye mazingira ya kitaalamu yanaitwa isolate. Umejitenga au ukutane na watu, huwezi kuwa na hisia ya kutii. Utatii iwapo utakutana na zaidi ya watu wawili watatu ambao mnakutana pamoja kujadili jambo moja. Kwa mfano, toka jana mmekuwa hapa, tuna imani mpaka siku mtakapoondoka leo au kesho, kuna kitu ambacho mnaondoka nacho kwenye stage ya kwanza ambacho kitakupelekea kufuata. Kufuata ni neno la ndani ambalo toka kwenye nafsi yako litakalokupelekea wewe kutaka kufanya kitu. Hilo ni kitu kingine ambalo na imani wote hapa tayari mna kitu mnawiwa. Mnawiwa, mnasema nilichelewa, nilichelewa, ningejua. Hizo ni stage za kibiolojia na kisosiolojia, kwa sababu tuna interact sayansi na mifumo ya sayansi ya jamii, kwamba kuna vitu ambavyo lazima uvione, mwili uvihisi, macho yaone, na kingine ugusishwe ili uweze kuwa activated kama walivyofanya wengine hapa. Wamewa activate. Tunasikia watu wengine tunaanza kufika huku. Msingefanya hivyo kama mngejibakiza kwenye isolate, kwenye maeneo yanayokutenga au kujitenga bila kupata taarifa mpya. Kwa hiyo swala la msingi hapa ninachokiongelea ni upatikanaji wa taarifa mpya, aidha kwa kuifuata ama taarifa ikufuate. Msingi wa pili ni msingi ambao una accommodate, unaweza kukubali ile hali ambayo ulimeipata kwa mguso wa kugusana na watu ama taarifa zinazokuzunguka. Kwa mfano, toka jana umejifunza na leo umejifunza. Sasa kwa namna gani mawasiliano yako kwenye mifumo yako yatakufanya uaccommodate, ukubali, ufit kile kitu ambacho umekipokea toka jana, ambacho kwa mwanadamu ni lazima, kwa sababu hapa tunapozungumza lazima kuna mabadiliko ya kufikiri, kuna mabadiliko ya kitu ambacho unafikiri kukifanya tofauti ulivyokuwa hujaingia kwenye eneo hilo. Lakini kitu cha tatu anasema sasa, mwanadamu anapokuwa amesha kwenda, amekubali ku accommodate vitu, sasa ana formulate mnyororo wa mawazo, ile thoughts, mnyororo wa wazo. Sasa ni ukisha formulate lile wazo ndipo linalokupelekea kuthubutu, lakini ni kupitia katika hatua zote tatu. Ndiyo maana huyu Mr. John Calvin anazungumzia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa.